Nafuu. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye malighafi za kutengenezea vifungashio vya madawa vinavyotambulika kwa HS heading 3902 na heading 3907. Lengo la hatua hii ni kuwapa unafuu wazalishaji wa vifungashio vya dawa hapa nchini na kulinda viwanda vya ndani na kuvifanyia kuwa na ushindani sokoni. Aidha, msamaha husika utatolewa baada ya mzalishaji kusaini mkataba wa utekelezaji, yani performance agreement. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye molds zinazotumika kutengeneza madawa ya binadamu. Lengo la hatua hii ni kuwapa unafuu wazalishaji wa dawa nchini na kulinda viwanda vya ndani na kuvifanya kuwa shindani sokoni. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha 0% kwenye bidhaa za nguo zinazotengenezwa na kutumia pamba inayolimwa hapa nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwa wakulima wa pamba na viwanda vinavyotengeneza nguo hizo hasa katika kipindi cha mdororo wa uchumi. Hatua nyingine ni kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa thamani ya kiwango cha 0% kwenye mbolea inayozalishwa ndani ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwa wakulima na watumiaji wa mbolea hasa katika kipindi hiki cha mdororo wa kiuchumi. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyumba zinazouzwa na wajenzi wa nyumba za kibiashara zenye gharama nafuu isiyozidi shilingi milioni 50. Lengo la hatua hii ni kwa wanunuaji wa nyumba hizo na kuboresha maisha ya Watanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.